Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumshangilie Yesu Kristo.
Let us rejoice for Jesus.
Tunamshukuru Mungu tena kwa kupata neema na kibali kusimama tena mbele ya umati
We thank God for giving us the grace to stand amongst you.
wa Mungu. Ni kwa ajili ya neema na rehema za Mungu.
It is by the grace and mercies of God.
Naelewa na kutambua kwamba majira hayana sawa, lakini Mungu ametupa neema, tunafika sote hapa.
I understand that the season isn't well, but the Lord has given us the grace to be here.
Na wale ambao wanatufuatilia wako live, naamini kwa sote tuko pamoja.
As for those who are following us online, I believe we are all together.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana kuna Wakristo wengine wamezuiliwa, lakini tuko nao mtandaoni, wako natufuatilia.
For there are other believers that are following us online.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Asante sana kwa media, Mungu awabariki sana kwa kazi yote mko mnafanya.
Thank you to the media team for all the work you do.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Leo sitahubiri.
Today I won't preach.
Haleluya.
Amen.
Lakini ninatamani tufundishane ama tuongee kwa pamoja
But I want us to teach each other or to communicate together
kuhusu jambo hili ambalo Mungu ameliweka ndani ya moyo wangu.
about something that the Lord has put in my heart.
Haleluya.
Amen.
Maana kama ni mahubiri tumekwisha kuhubiri ya kutosha na hatutaacha kuhubiri, lakini siku ya leo ningetamani tuzungumuze.
For we've already preached many things and we won't stop preaching. But today, I would like us to converse.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo nilitamani tuzungumuze jambo moja ambalo linasema heshima ya nyumba ya Mungu.
Today I wanted us to discuss something that says the honor of the house of God.
Amen.
Amen.
Heshima ya nyumba ya Mungu.
The honor of the house of God.
Hiyo ndio jambo Mungu ameweka kwenye moyo wangu tuzungumuze.
This is the word the Lord has given me.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Najua mwaka huu 2026 kuna jambo ambayo Mungu ametamani kanisa tulifanye kwa utukufu wa jina lake Mungu.
I know this year, 2026, there is something God wants us to do for his glory.
Na wale walikuwa hapa katika New Year Eve,
And those who were here on New Year's Eve,
siku ile ya Bonane Magharibi,
we had an evening service.
kuna neno Mungu ametupa kusema anza mwaka na Bwana.
There was a word that the Lord gave us saying, begin the year with God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuanze mwaka na Bwana.
Let's begin the year with God.
Tutakwenda kusimama.
We'll stand.
Simama kwa miguu yako.
Let us stand on our feet.
Tutasoma neno hili katika kitabu cha Mhubiri
And we'll read from the book of Ecclesiastes,
sura yake ya 5
chapter 5,
mstari 1 tu.
just the first verse.
Mhubiri
Ecclesiastes,
sura yake ya 5 mstari 1 tu.
chapter 5, and verse 1.
Haleluya.
Amen.
Mwenye atakuwa karibu anaweza kusoma.
Ecclesiastes.
Mhubiri sura ya 5 mstari 1 tu.
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Tunarudia tena. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Amen.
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 Tasoma Kiswahili hiki.
We'll also read in different version.
Amena.
Amen.
Na tukiisha kusoma tukisema ili ndilo neno la Bwana, lazima upokee asante kwa Mungu.
And after this, amen.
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 Hiyo ndio desturi ya waumini. Tutasoma Kiswahili hiki kingine. Linda mguu wako uingiapo nyumbani mwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa dhabihu ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wanafanya makosa. Hilo ndilo neno la Bwana.
Amen.
Tunaweza kutulia.
We may take our seats.
Amena.
Amen.
Heshima ya nyumba ya Mungu.
The honor of the house of God.
Ukisikia neno hili ambalo tunalipata katika kitabu cha Mhubiri,
If you see this word that we find in Ecclesiastes,
katika vitabu vya hekima,
amongst the books of wisdom,
hiki ni kitabu cha hekima pia.
this is one of those books.
Kuna kitabu cha Ayubu,
There is the book of Job,
Zaburi na kitabu hiki ambapo tunatoka kusoma Mhubiri.
there's Psalms, and Ecclesiastes that we just read.
Hivi ni vitabu vya hekima
These are the books of wisdom.
na mwandishi ni Sulemani.
And the writer is Solomon.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Heshima ya nyumba ya Mungu.
The honor of the house of the Lord.
Sote tunaelewa kwamba
We all understand
nyumba ya Mungu ni nini.
what the house of God is.
Tunakuja kanisani, ni nyumba ya Mungu.
We come to church. It is the house of God.
Sisi wenyewe ni nyumba ya Mungu.
We ourselves are the house of God.
Sasa tunatamani kuongea kujua ni heshima gani ambayo Mungu anahitaji katika nyumba ya Mungu.
So we want to understand what kind of honor does God require in his house.
Nyumba ya Mungu si jengo la kawaida,
The house of God is not an ordinary building,
bali ni mahali pa heshima,
but it's a place of honor,
mahali pa kufanyia ibada,
a place of worship,
mahali pa sala na maombi.
a place of prayer and intercession.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Pia nyumba ya Mungu ni mahali panapotengenezwa,
And the house of God is also a chosen specific place that has been chosen
panachaguliwa na Mungu mwenyewe
and prepared by God himself
ili kukutana na watu wake.
for meeting with his people.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Nyumba ya Mungu,
The house of God,
hii jengo ambayo iko hapa
for example, this building here,
ni nyumba ya Mungu.
is the house of the Lord.
Panachaguliwa na Mungu mwenyewe
It has been chosen
ili kuja kukutana na watu wake.
for the gathering of his people.
Ndio kwa maana tunakuja siku ya leo
That's why we are here today,
kukutana na Mungu wetu.
to meet with our God.
Amen kanisa.
Amen.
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 Sijue kama kuna mtu alisema mimi naenda kanisani ili nikutane na Mama Riziki, ili nikutane na Papa Salomo, nikutane na watumishi.
I don't know if there's someone who says, I go to church to meet the pastor, or to meet Pastor Solomon or the servants of God.
Kila mtu alisema naenda kanisani kukutana na Mungu wangu.
But everyone says, I go to church to meet my God.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Tunaona
We see
katika Nyakati wa Pili 7:16
in 2 Chronicles 7:16,
wakati Sulemani alipomjengea Mungu hekalu,
the time that Solomon built a temple for the Lord,
na wakati hekalu ile likafanywa wakfu, likatengenezwa, likatakaswa,
and when that temple was finished, it was consecrated.
Mungu Sulemani aliomba, Mungu akatembea kwa moto katika madhabahu.
Solomon prayed, and God came by fire on that temple altar.
Haleluya.
Amen.
Na hapo ndipo Mungu akakuja kusema, hapa ni mahali pangu, nimechagua mahali patakatifu.
And that is when the Lord came and spoke that this is my temple, I have chosen a holy place.
Ni mahali pangu patakatifu ambao ninakuja kukutana na watoto wangu kwa lengo ya kuwabariki, kupokea sadaka zao, kwa lengo la kuwaponya, kwa lengo la kuwasaidia nyumbani mwa Mungu.
It is my chosen and consecrated place that I come to meet with my children for the purpose of blessing them, receiving their offerings, for the purpose of healing, for the purpose of helping them. The house of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu ambia jirani yako, tulia nyumbani mwa Mungu.
Tell your neighbor, be still in the house of God.
Ya pili mwambie tena, nyenyekea uweponi mwa Mungu.
And tell your neighbor, be humble in the presence of God.
Maana ile moto ambao Mungu aliishusha hapo
Because that fire that God descended on the temple
ilikuwa ni uwepo wa Mungu ambao unatawala katika nyumba ya Mungu.
was the presence of God that filled the house of the Lord.
Ina maana nyumba ya Mungu siyo nyumba ya kawaida.
It means that the house of the Lord is not an ordinary house.
Sio kama nyumba yangu gisi ninataka mimi kuishi ndani ya nyumba yangu.
It's not like my house that I live in.
Lakini ni mahali panachaguliwa na Mungu,
But it is a house that has been chosen and consecrated by God.
ni mahali patakatifu, pametengwa kwa ajili ya Mungu
It is a holy place that has been separated for the purpose of God in order to meet with his people.
kukutana na watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutajifunza vitu vitatu katika somo hili.
We'll touch on three things in this teaching.
Haleluya, mpige Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Tunaona kitu cha kwanza
The first thing we see
katika nyumba ya Mungu
in the house of the Lord
ni utakatifu wa nyumba ya Mungu.
is the holiness of the house of God.
Sote tunajua Mungu wetu ni mtakatifu.
We all know that our God is holy.
Na kitu kitakatifu
And what is holy
ni kitu ambacho hakikuwake na dosari na mawaa.
is something that doesn't have blemish or spot.
Sijue kama ukitazama kama vile karatasi
If you look at a paper, for example,
ambayo haijaandikwa kitu, hiyo karatasi inaitwa ni takatifu kwa sababu hakuna kitu chengine.
that has not been written on, that is a clean paper, for there is nothing else on there.
Lakini utakatifu wa nyumba ya Mungu
But the holiness of the house of God
uko tofauti na karatasi, uko tofauti na mavazi, uko tofauti na nyumba zetu.
is different from that of a paper. It's different from clothing. It's different from our houses.
Utakatifu wa nyumba ya Mungu ni heshima ya Mungu tunayompatia Mungu ndani ya hekalu lake
The holiness of the house of God is reverence for God, the reverence that we give to God in his temple
katika ibada.
and service.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Zaburi 84 mstari 1 inasema, jinsi yalivyo mazuri maskani yako, e Bwana wa majeshi.
Psalms 84 verse 1 says, How lovely is your dwelling place, O Lord Almighty.
Daudi anaangalia maskani ya Bwana, anaangalia madhabahu ya Mungu na kusema, ona jinsi ilivyopendeza mazuri maskani yako, e Bwana.
David looked at the dwelling place of God. He looked on the temple of God and said, How lovely is your dwelling place, O Lord.
Haleluya!
Praise the Lord.
Ina maana nyumbani pa Mungu ni mahali ambapo uwepo wa Mungu unatembea.
It means that the place of God, it is a place that the presence of God resides.
Ni mahali ambapo Mungu mwenyewe anashuka.
It is a place that God himself descends.
Ni mahali ambapo kunahitajika utakatifu, maana Mungu wetu ni mtakatifu.
It is a place that needs holiness because our God is holy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Utakatifu wa nyumba ya Mungu.
The holiness of the house of God.
Nyumba ya Mungu si mahali pa makelele yasiyo ya ibada.
The house of God is not a place for noise, for unnecessary noise.
Nikisema makelele yasiyo ya ibada,
When I say unnecessary noise,
wakati watu wako nafanyia Mungu ibada ya maombezi,
when people make worship to God,
sio wakati ya wewe kuangalia simu.
it's not time for you to gaze at your phone.
Wakati watu wako wanaimbia Mungu, sio wewe kuangalia vitu vingine.
When people are singing for God, it's not time for you to be distracted with other things.
Lakini Bwana ashukuriwe kwa sababu leo kuna moyo wa ibada niliona ndani yenu.
But thanks be to God, because today we have a heart of worship.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Si mahali pa makelele.
It's not a place of unnecessary noise.
Haleluya. Si mahali pa kutupa uchafu,
It's not a place for impurity,
maana ni mahali patakatifu.
because it is a holy place.
Si mahali pa kuchukua chakula unakula unaacha unatupa ovyo.
It's not a place for throwing food around after eating.
Si mahali pa kuchukua bubblegum unatafuna unatupa ovyo,
It's not a place for taking bubble gum and just throwing it as you please.
maana ni mahali patakatifu pa Mungu.
For it is a holy place.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuangalie nyumba zetu.
Let's look at our houses.
Hapa ni mahali naweka ndio fasi ya kukulia chakula.
There is a place that we have a dining room for eating, another place for resting.
Hapa ni mahali pa kupumuzika. Haleluya.
Amen.
Siwezi nikachukua bubblegum jojo natafuna kwa kisa natupa ile mahali.
I won't take my gum and chew it and then throw it in an unspecified place.
Nitaonekana kama huyu anatajwa hapa mpumbafu
I will appear like this man that's described here, foolish, who does not know that he does wrong,
ambaye asiyejua ametenda makosa, kama vile neno la Mungu linatuambia.
as the word of God tells us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Siwezi nikachukua juice naenda kuimwanga kwenye kapeti ambapo niko nafanya, niko natulia.
I can't take my juice and pour it on my carpet in the living room.
Ama siwezi nikaona mtoto anarukaruka kwenye viti ambao mimi naheshimu, nishindwe kumtuliza yule mtoto, kwa sababu ni mahali nimetenga kwa kitu fulani.
And I won't allow my child to run over my sofas, because it is a place that I put for a specific place.
Sasa nyumba ya Mungu iko zaidi ya hayo.
But the house of God is better than that.
Kanisa, tuheshimu nyumba ya Mungu.
Church, let's honor the house of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nyumba ya Mungu sio mahali pa kutoka toka ovyo ovyo.
The house of God is not a place for leaving and coming as you please.
Unakuja kanisani kukutana na Mungu, kumsikiliza Mungu.
You come to church to meet with God, to hear God.
Saa ya mahubiri ndio saa yako ya kutoka nje ovyo ovyo.
The time for sermon is your time to go outside as you please.
Ndio saa ya va-vient, unaenda unarudia.
That's the time.
Tuheshimu nyumba ya Mungu.
Let's honor the house of God.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Kuna vitu vidogo vidogo ambapo shetani anapofusha watu akili.
There are small things that the Lord blinds people.
Na watu wanakuja ibadani bila kujua wanakuja kufanya nini.
And they come to service not knowing what they came to do.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Nyumbani pa Mungu sio mahali pa kuongea ovyo ovyo.
The house of God is not a place of conversations as you please.
Mtu yuko kule, unaanza kumtupia sauti.
Someone is there and you start speaking loudly to them.
Ina maana au hata Mungu alikuwa anatafuta kutenda kitu,
Even if God wanted to do something, we put him back.
mnamrudisha nyuma. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hapa ni mahali patakatifu, sio mahali pa mizaa.
This is a holy place, not a place of jokes and plays.
Sio mahali huko ndani ya ibada ndio mahali ya kuonesha sasa mapenzi ya huko mitaani tunaanza kuionea mkanisa.
Not a place that when we are in church, that's when we start showing love.
Hapa ni mahali patakatifu pa Mungu.
This is a holy place.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama ni mapenzi ya kushikana shikana, subiri kwenye bedroom, utaenda kushikashika mke wako kule.
If it is for love, just keep it in the bedroom.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God have mercy.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord have mercy.
Heshima ya nyumba ya Mungu.
Honor the house of God.
Si wakati ndani ya ibada ni mahali pa kutumiana maaudio.
It's not the time to send voice audios on WhatsApp or reading the audio messages.
Sio mahali pa kusomea audio. Ni wakati wa wewe kujua na kuja kukutana na mfalme wa wafalme, na kuja kumuona Bwana anisaidie.
But it's time for you to come and meet with the King of Kings And meet God so he can help you.
Nakuja na moyo wa ibada mbele za Bwana ili nimwabudu.
And you come with a heart of worship before the Lord to worship him.
Nanyenyekea kwa Bwana.
And you come with humility before God.
Bwana Yesu aturumie.
May God have mercy.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Sio mahali
It is not a place.
kama ni kuongea
If it's communicating, you are free to converse.
una feel free. No, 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 no.
You feel free.
Kuna tabia zingine za nyumbani haupaswi kuzileta ndani ya nyumba ya Mungu.
There are other behaviors that we have at home that should not be brought in the house of the Lord.
Bwana Yesu aturumie.
God have mercy.
Haleluya.
Amen.
Tabia moja hapa ni tabia ya utakatifu.
The only behavior we should have is one of holiness, of humility,
Ni tabia ya unyenyekevu. Kunyenyekea mbele za Bwana.
of being humble before God.
Haleluya.
Amen.
Maana Bwana yuko mahali hapa.
Because God is in this place.
Utakatifu wa nyumba ya Mungu.
The holiness of the house of God.
Ni lazima tuheshimishe nyumba ya Mungu.
We must honor the house of God.
Kuna wengine hata unaona anaenda kama kwenye kitchen huko,
There are others even going to the kitchen.
kama atakula chakula na tupa huko huko.
If it's to eat, they'll eat and just leave a mess.
Sasa unaachia nani atakuja kutengeneza?
Who do you leave to clean that mess up?
Na hii ni nyumba ya baba yetu shebote.
And this is the house of our Father.
Haleluya.
Amen.
Haionyeshi heshima nyumba ya Mungu.
It doesn't show honor in the house of God.
Kuna wakati tulifanya usafi hapa,
There is a time we cleaned here,
tukaita wale wa kutengeneza nani na mashine.
and we called the people to clean with the machine.
Mababu gamu ilikuwa na yala floor yote.
There were bubble gums all over the floor.
Na hata sasa ukiangalia karibu yako utakuta mababu gamu.
Even if you look near you, you might find one.
Hiyo iko nakimbiza uwepo wa Mungu ndani ya kanisa.
That chases the presence of God in us.
Bwana Yesu atusaidie.
God have mercy.
Lazima tukue kwanza kwa vitu vidogo vidogo.
We must first mature with the small things.
Ndio kwa maana Mungu atatupatia vitu vikubwa.
That's when God will trust us with the big things.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Zamani nilikuwa ninaona wamama nyumbani.
Before you will see women back home, if a child was weeping, the mother would feel shame
Mtoto akilia, mama anakuwa na aibu. Anachukua ule mtoto, anamfunga kinywa pole pole, anatoka pole pole.
and quickly quiet their child.
Lakini sasa haina hivyo tena.
But now, it's not so.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Tuheshimu nyumba ya Mungu.
Let's honor the house of God.
Ukikuta kitu kiko nyumba ya Mungu, usikitoshe pale, ukitie pale.
If you find something in the house of the Lord, don't take it from where it is to somewhere else.
Angalia mfano wa nyumba ya hekalu la Mungu katika kitabu hiki cha Nyakati wa Pili 7.
Look at the example of Ecclesiastes.
Ukisoma pale utaelewa nyumba ya Mungu gisi ilikuwa.
If you read there, you'll understand how the house of God was.
Ukikuta kiti kinawekwa hapa, acha hapo.
If you saw something there, you would leave as it was.
Lakini kuna wakati tunakuta hata viti katika nyumba ya Mungu vinatoshwa huko, vinapelekwa huko, vinaachiwa pale.
But there are times we see chairs are disoriented everywhere.
Unakuta na machupa ya juice kwenye madhabahu ya Holy Communion.
Even juices on the table of the Holy Communion.
Bwana hurumie.
May the Lord have mercy.
Hallelujah.
Amen.
Unakuta hata viti vya mchungaji unakuta na majuice na vinaachiwa pale na vina, yani unashindwa kuelewa, unashindwa kuelewa.
There's things.
Wakati nilikuwa ninaomba, Mungu akaniamakia kuambia kwamba heshimu nyumba yangu.
As I was praying, and the Lord told me to honor my house.
Bwana Yesu aturumie.
May the Lord have mercy.
Heshimu nyumba ya Mungu.
Honor the house of God.
Hapa ni mahali patakatifu.
This is a holy place.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama Mungu ni mtakatifu, tunajua ni swali tunapaswa kujiuliza.
If God is holy, it's a question we must ask ourselves.
Lazima tuwe watakatifu na mahali pake ni patakatifu.
We must be holy. And his house is holy.
Tuheshimu mahali nyumba ya Mungu.
We must honor the house of God.
Hallelujah.
Amen.
Maana sote tutaenda nyumbani, ni masaa 2 tu, na Mungu tena anabakia na nyumba yake hapa.
Because we'll all go home. It's only 2 hours. And the Lord will remain with his house.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hapa ni nyumba ya Mungu.
This is the house of God.
Hallelujah. Pointi yetu ya pili.
Our second point,
Jinsi ya kuingia nyumbani mwa Mungu.
how to enter the house of God.
Mhubiri 5:1 neno letu inasema, linda mguu wako unapoingia nyumbani mwa Mungu.
Ecclesiastes 5:1 says to guard your steps when you go to the house of the Lord.
Kulinda mguu wako,
Guard your steps.
haleluya, ina maana kwamba unajiandaa.
It means to prepare yourself.
Haleluya.
Amen.
Maana hapa unakuja kukutana na Mungu.
Because you're coming to meet with God.
Biblia inatuambia katika Zaburi ya 122 1, nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
The Bible says in Psalms 122, verse 1, I rejoice with those who said to me, let us go to the house of the Lord.
Daudi alisema nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
David said, I rejoice when they told me, let us go to the house of the Lord.
Ina maana huko nyumbani mwa Bwana ndipo ninakwenda kukutana na furaha yangu ya milele.
It means that at the house of the Lord, I go to meet with my everlasting joy.
Ninapoingia nyumbani mwa Bwana naambiwa kulinda mguu wangu.
When I enter the house, I'm told to guard my steps.
Ina maana ya vitu vitatu.
It has three meanings.
Kitu cha kwanza, kabla hujaingia nyumbani mwa Bwana
The first one, before entering the house of the Lord, you prepare yourself.
unajiandaa. Ya pili, unajikagua.
Secondly, you self-examine yourself.
Ya tatu, utayari.
Thirdly, readiness.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Namna ya kuingia nyumbani mwa Bwana, kabla haujakuja nyumbani mwa Bwana,
The ways of entering the house of the Lord without arriving at the house.
kitu cha kwanza jiandae,
The first thing you must prepare yourself,
maana unakuja kumfanyia Mungu ibada,
for you come to worship God.
na ibada haiandaliwake ndani ya ibada.
And worship isn't prepared in service.
Haleluya.
Amen.
Lazima ujiandae kabla haujaingia.
You must first come prepared before entering.
Jikague, jiangalie, angalia kwenye kioo, eske nguo yangu itamwabudu Mungu kweli?
Self-examine yourself. Observe yourself. Examine yourself in the mirror. Is this outfit I'm wearing, does it honor God?
Jikague, hii makeup yangu iko too much, itaenda kumwabudu Mungu?
Examine yourself. Does my makeup, is it too much? Will it honor God?
Niko naenda kubare, niko naenda wapi?
Where am I going, to the bar or where?
Jikague kwenye kioo mara mbili. Je, roho yangu inakubali hiki kile mimi nafanya?
Examine yourself in the mirror. Does my heart accept what I'm doing?
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Unajikagua, hii sadaka yangu itampendeza Mungu kweli?
You examine yourself. This offering, will it truly please God?
Unajikagua, unajiangalia, uko ndani ya rumu yako, unajikagua vizuri mbele ya kuja nyumbani mwa Bwana, maana ni mahali pa heshima.
You examine yourself. You observe yourself. You are in your room. You assess yourself well before entering the house of the Lord, because it is a place of honor.
Hapa si mahali pa sokoni, maana sokoni utaenda na vile unataka, hata kwenye kukazi utaenda unataka, lakini hapa ni mahali patakatifu.
It's not a place like a store, because in the store you'll go as you please. Even at your work you can go as you please. But this is the house that is holy.
Makaprisi yote achia huko nje.
All the temperaments, leave them outside.
Hapa ni mahali patakatifu.
This is a holy place.
Unakuja unajikagua.
You come and examine yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajikagua, unajiangalia.
You examine yourself. Self-observe yourself.
Haleluya.
Amen.
Maana leo watu hawatofautanishe tena wanaoenda kwenye mabara na wanaoenda kanisani.
Because people can't differentiate us anymore. Those who go to bars and to churches
Nyumbani mwa Mungu.
in the house of the Lord.
Linda mguu wako,
Guard your steps.
jiandae mbele ya wakati
Prepare yourself beforehand
ili ukuje kukutana na Mungu na kuwa tayari.
that you can come to me with the Lord. And be ready.
Kuwa tayari.
Be ready.
Utayari
Readiness
ni roho ya utiifu.
is a heart of humility and obedience.
Haleluya.
Amen.
Kuwa tayari kwa kusikia
Be ready to listen
kile kenye utaambiwa katika nyumba ya Mungu.
to what you're told in the house of the Lord.
Leo walihubiri nini?
What did they preach about today?
Leo walisema nini?
What did they speak about today?
Kuwa tayari kumsikiliza Mungu.
Be ready to hear God.
Huyo Mungu hautamuona anashuka kwa miguu ya nyama, anatumika na watumishi wake.
You won't see God coming down with the feet of human eyes, but he works with his servants.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuwa tayari.
Be ready.
Waebrania inasema 10:17,
Hebrews say 10:17.
imani chanzo yake ni kusikia.
It says faith comes by hearing.
Andaa sikio lako.
Prepare your ears.
Andaa sikio lako.
Prepare your ears.
Kuwa tayari.
Be ready.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mfano, kama vile watumishi wanahudumia madhabahuni, jua kwamba we mwimbaji ni mtumishi wa Mungu.
For example, as the preacher preach, know that as a singer, you're a servant of God.
Jua kwamba unaposimama hapa kutoa sadaka, wewe ni mtumishi wa Mungu.
When you stand to give offering, you're a servant of God.
Jua kwamba unaposimama hapa kutoa ushuhuda mashukurani, uko mtumishi wa Mungu.
When you offer thanksgiving, you're a servant of God.
Maana pale unaanza kuhudumia watu.
For there you're serving people.
Na unapoanza kuhudumia watu, watu wale wako pale wanakusikiliza.
And when you begin to minister to people, people are there listening to you.
Kwa hiyo kuwa tayari katika sikio lako
Therefore, be ready in your ears
kwa kusikia kile Mungu anataka kusema na wewe siku hiyo.
to listen to what God wants to say to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini utaona watu wengi
But you see many people
ndani ya ibada, kwa sababu hakuandaa, hakujiandaa,
in service because they were not prepared,
kwa sababu hakujikagua,
because they didn't self-examine themselves, because they don't have readiness.
kwa sababu hana na utayari. Iko hapo hapo tu mkanisa.
They're just there.
Jamani tusimame, yeye ndio wakati yake iko chini.
Let us stand, but it's their time to sit.
Jamani tuimbe, yeye ndio wakati yake ya kununa.
Let us sing. It's their time to look sad.
Iko ya kununa. Jamani tufanye hivi, yeye hana hapo.
Let's do this, but they're not there.
Jamani tuimbe, wengine wanajazwa.
Let's sing, others are filled.
Moto ya Mungu inawazukia.
The fire of the Lord surrounds them.
Wanaona mwanga ndani ya ibada, wanafurahi, wanaanza kucheza.
They see the lights in the service. They rejoice, they start dancing.
Yeye iko hapo hapo tu.
But someone else is just there.
Bwana Yesu aturumie.
The Lord have mercy.
Tatizo sio madhabahu.
The problem is in the temple.
Tatizo sio madhabahu, maana Mungu yuko hapa.
The problem is in the temple. For God is here.
Tatizo ni wewe haukujiandaa.
The problem is you didn't prepare yourself.
Tatizo ni wewe haukujikagua.
The problem is you didn't self-observe yourself.
Tatizo ni wewe haukuwa tayari kupokea kile ambapo Mungu anasema na wewe.
The problem is you weren't ready to receive what the Lord was speaking to you.
Unakuwa hapo hapo tu, hapo hapo tu.
You are just there. Just there.
Bali ya kubeba neno utapeleka maneno kusema leo mie balinisema.
Instead of listening to the word, you'll take words saying they spoke about me today.
Bwana Yesu aturumie.
May the Lord show mercy.
Kwa sababu haukuwa tayari, haukujiandaa na ukujua mahali umekuja ni mahali pa kukutana na Mungu.
For you were not ready. You didn't prepare yourself. And you didn't know where you came. That this is the place to meet with God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni mahali pa kutengenezwa na Mungu mzima.
It is a place to be fixed and to fix it with God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Mpigie Yesu makofi kama unanielewa.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hakujiandaa ndio tatizo.
You didn't prepare yourself.
Tatizo sio madhabahu.
The issue isn't the church.
Tatizo ni moyo wako au kuandaliwa.
It's the heart that is not prepared.
Tatizo ni wewe haukujikagua.
It's the fact that you didn't self-observe yourself.
Tatizo ni wewe haukuwa tayari.
It's that you were not ready.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa hii haina na moto.
Church, this church doesn't have fire.
Tatizo sio moto.
The problem isn't fire.
Tatizo ni wewe.
The problem is you.
Moyo wako hauna tayari.
Your heart isn't ready.
Moyo wako haujikague.
Your heart has not self-examined itself.
Moyo wako unaomba kuulinda kuliko vitu vyote uvilindavyo.
Your heart must be guarded above all else.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kuna kuja swali.
A question comes.
Nitajiandaaje?
How will I be ready?
Nitajiandaaje?
How do I prepare?
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ibada linaandaliwa kwa maombi.
Worship is prepared through prayers.
Na linaandaliwa mbele kabla haujakuja ibadani.
And it is prepared beforehand, before coming to church.
Siku haujakuja ibadani. Siku before haujakuja ibadani.
Days before you come to church, you prepare days to pray, saying, Father, Father,
Unaandaa siku yako. Baba na Baba, naomba nisaidie.
I pray that you help me.
Naomba moyo wangu.
I pray for my heart.
Baba, nataka nikutane na wewe.
I want to meet you.
Nataka nikutane na wewe.
I want to see you.
Ninapoenda kanisani, nataka Yesu useme na moyo wangu.
When I go to church, Jesus, I want you to speak to my heart.
Baba, mtumie mtumishi wako aseme, sema naye ili na mimi nipate kufaidika.
Father, speak to your servant that I may be blessed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaandaa ibada yako kwa maombi.
You prepare your worship with prayer.
Unachukua na sadaka, unasema Baba, sadaka hii nakutolea ni ya shukurani.
And you take your offering and you said, Father, this offering I offer of gratitude,
Sadaka hii nakutolea ni ya sehemu ya 10.
this offering of tithing,
Sadaka hii Bwana ninakupa ni ya injili.
this offering I give you is for this.
Sadaka hii ninakupa
This offering I give you, Lord.
Naomba upokee sadaka yangu.
Receive my offering.
Ninapoingia ibadani kukufanyia ibada, Baba, fungua mbingu kwa ajili yangu.
When I enter your chambers to worship you, open the heavens on my behalf.
Fungua mbingu juu ya maisha yangu.
Open the heavens for my family.
Fungua mbingu juu ya ibada, ili nikufanyie ibada siku ya leo.
Open the heavens for the service that I may worship you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaandaa ibada yako, unaandaa ile mguu wako, unaulinda kabla haujakuja kanisani.
You prepare your worship. You prepared and guard your step before entering church.
Na njoo pale utaona waimbaji wanaimba, unakamatwa na Roho Mtakatifu, unaanza kuimba kama Daudi.
And that's when you'll see the singers sing. You are touched by the Holy Spirit. You start to sing like David.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mahubiri unapokea, nasema ili ni la kwangu.
If it is a sermon, you receive and you say, truly this was for me.
Baba asante, napokea baraka.
Father, I thank you, I receive blessings.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kama nyimbo zinaimbwa pale pale unapokea, kwa sababu uliandaa ibada yako mbele haujaingia ibadani nyumbani Mungu.
As the songs are sung, you rejoice and receive. For you prepared your worship before you enter service.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuwe na tabia ya kuandaa ibada zetu
Let's have the nature of preparing our worship
katika maombi.
in prayers, through prayers.
Ombea siku yako ya ibada, maana haukuja kufanya ibada na mchungaji,
Pray for your day of worship. Because you don't come to worship the pastor.
haukuja kufanya ibada na mwalimu, haukuja kufanya ibada na mtu yeyote hapa.
You don't come to worship the teacher. You don't come to worship anybody here.
Ulikuja kufanya ibada na Mungu, na Mungu wa mbinguni anayechunguza ibada yako ndani ya moyo anakwenda kukuachilia neema kwa ajili yako, anaachilia baraka kwa ajili yako, kwa sababu moyo wako ulikuwa tayari.
But you come to worship God. And the God of heaven, who observes your worship within your heart, he'll release grace for you. He'll release blessings for you because your heart had worship.
Are we together? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema njooni tusemezane.
The Bible says, let us commune.
Mungu anasema njooni tusemezane.
The Lord says, let us come and commune.
Njooni tusemezane.
Amen.
Tunakuja ibadani, tunakuja kukutana na Mungu.
We come to service to meet God.
Kwa hiyo jikague, fanya uchunguzi, ombea sadaka, moyo, kila kitu.
Therefore, examine yourself. Observe yourself. Pray for everything, your heart, and come to church knowing that you come to meet God.
Kuja ibadani ukijua unakuja kukutana na Mungu, maana haukuja mahali pa ovyo, unakuja mahali pa kukutana na Mungu.
Because you don't come to a familiar place, but you come to a place to meet the Lord.
Kuna wengi wanakuja ibadani wanakuwa kama vile wanakuja kupoteza muda, lakini sio wewe, maana wewe pale unabarikiwa, haukuja kupoteza muda.
There are many who come to service as if they're wasting time, but it's not you. For you've been blessed. You didn't come to waste time.
Aliyeona anapoteza muda alibakia nyumbani, maana moyo wake haukuandaliwa.
The one who think they came to waste time, they stayed home, for their heart was not prepared.
Jipigie kwanza makofi kwa jina la Yesu Kristo.
Clap for yourself. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Our God is faithful.
Mtu wa Mungu, nikwambie, hakuna hata siku moja mtu alikujaka kanisani akafananishwa na mtu asiyekuya kanisani.
Servant of God, let me tell you, there's not a day one came to church and compared to the one that doesn't come.
Hata kama una makosa, njoo kanisani.
Even if you have sins, come to church.
Njoo hivyo hivyo ulivyo.
Come as you are.
Njoo usemezane na Bwana.
And come deal with God.
Haleluya.
Amen.
Kuja hivyo hivyo jinsi ulivyo, na kama ni pombe, njoo na pombe zako hapa.
Come as you are. If it is drinking, come with that here.
Mungu mwenyewe atakushughulikia.
And God himself will tend to you.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Maana vijana wengi ukimwona anapotea ujua anaingia kwenye chupa.
Because many young people, if you see them get lost, it's because they started drinking.
Ukiona kijana wengi wanapotea kanisani, jua anaingia katika makundi ya machupa.
If you see many disappear from church, know that they've joined several groups.
Njoo na ile chupa yako yote, njoo tutaangalia kama utaingia na chupa pale pa mlango.
Come with that your drinks and see.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Maana hapa ni nyumbani pa Bwana.
For this is the house of God.
Na unapokuja na machupa, Mungu atachukua ile machupa yote, anaibeba yeye kwenye mabega yake na anakupatia uhuru.
And when you come with your sins, God will take all those sins and he'll carry them on his shoulders and give you freedom.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ndio kazi ya Bwana.
That is the work of God.
Haleluya!
Amen.
Heshima ya nyumba ya Bwana.
Honor the house of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni mzuri.
Our God is good.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema
The Bible says
katika Mathayo 21, 20, 12, 13,
in Matthew 21, 12 to 13,
Yesu anasema hii ni nyumba ya sala, sio nyumba ya biashara, sio nyumba ya fujo, sio nyumba ya kutembea jinsi unataka.
Jesus says, this is a house of prayers, not a house of business, not a house of noise, not a house of walking as you please.
Ni nyumba ya maombi, ni nyumba ya sala.
It is the house of prayer. It's the house of worship.
Dua na maombi ifanyike katika nyumbani mwa
A house of intercession and pure worship.
Na Bwana anakuja kuwabariki.
And the Lord comes with blessing.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Hapo naanza kuona kwamba ndani ya nyumba ya Mungu muna uwepo.
There you start to see that in the house of God there is the presence of God.
Mwisho kabisa ni hii.
And lastly, it's this.
Wewe ndiyo nyumba ya Bwana.
You are the house of God.
Sisi ni nyumba ya Bwana.
We are the house of God.
Sisi ni nyumba ya Bwana.
We are the house of God.
Lazima ujitambue kwamba wewe ndiyo nyumba ya Bwana.
You must understand that you are the house of God.
Wakorinto wa kwanza 3:16-17 inasema kwamba nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
In 1 Corinthians 3:16 says, you are God's temple.
Haleluya.
Amen.
Nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu ambao Roho wa Bwana amekaa ndani yenu.
You are the temple of God, where the Holy Spirit resides.
Inamaanisha kwamba heshima ya nyumba ya Mungu haianzie hapa, inaanzia ndani yako.
It means the honor for God's house does not begin in this building, but it begins within your heart.
Ndio kwa maana tulisema umejiandaa kujikagua na kuwa tayari.
That's why we say prepare yourself, examine yourself, and be prepared.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Heshima ya nyumba ya Mungu inaanzia katika maisha yako ya ndani ya kila siku, na kile kiko ndani ya moyo wako ndio kitatoka nje, wapendwa.
The honor for the house of God begins within your daily life. And what is in your heart, that is what will manifest outside.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Maisha yako yote unaishi, iwe ibada, iwe ibada, iwe nyumba ya Mungu, maana ndipo atakuja kukutembelea kila wakati.
The life that you live, it must be worship. It must be worship. It must be the house of God. For that's when he'll come to see you every time.
Na unapokuja mahali ambapo panatengwa na Mungu, ambapo ndipo kanisani tunaita leo, Mungu anakutana na wewe.
And when you come to a place that has been isolated for God, which is the church that we call today, the Lord meets with you.
Maana ibada mbili inakutana, ibada ya mbinguni, ibada ya rohoni inakuwa tatu, na ya nje inaonekana kwa wazi, na Mungu pale anafanya kuja kutenda kazi.
Because two worshipers meet, the worship in heaven and the worship in the heart, and the outward worship is seen. And there God comes and answers.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Heshima ya nyumba ya Mungu, heshima ya nyumba ya Mungu sio jengo tu,
The honor for the house of God. Honor for the house of God. It's not just the building.
sio jengo tu, ni moyo, ni moyo.
It's not just the building, but it is the heart. It's the heart.
Nasema Methali 4:23, linda sana moyo wako, linda sana moyo wako, maana ndiko zitokapo chemchemu za uzima.
Proverbs says, 4:26, 4:23 says, guard your heart. Guard your heart with all diligence, for there flows rivers of life.
Linda moyo kuliko vitu vyote vilindavyo.
Guard your heart above all else.
Usizoelee ibada ya Mungu na nyumba ya Mungu.
Don't get so familiar with the house of God.
Usione kama ni jambo la kawaida.
Don't see it as just a regular place.
Malaika wa Bwana wanatembeaga hapa.
The angel of God walks in this place.
Hata saa ya kuja kanisani, andaa.
Even the time of coming to church, prepare it.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Andaa, maana kuna malaika wanakuyaka, wanasubiri watu wanafika mbele.
Plan it well. Because there are angels that come to await people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wamama mpo?
Woman, the mothers, are you there?
Wamama mpo?
The mothers, are you there?
Wamama, na mimi ni mama.
I'm also a mother.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama wengi wamefanyisha watumishi wengi wa Mungu kufika nyuma kanisani ibadani kwa sababu ya makeup.
Many mothers call servants of God to be late to church because of makeup.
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 Anashindwa kujiandaa mapema.
They fail to prepare themselves early.
Ibada iko naanza, yeye iko kwenye gari iko nafanya makeup.
The church starts, but they're still fixing their makeup.
Sasa ujiulize, ile makeup yako itakusaidia nini?
Ask yourself that makeup, how will it help you?
Ni vitu vya nje.
It's an outward thing.
Andaa moyo wako kwa Bwana.
But prepare your hearts.
Usifikishe watumishi wa Mungu nyuma kanisani kwa ajili ya makeup.
Don't cause the servants of God to be late to church because of makeup.
Kitambala kinafungwa ngambo ama kinatoshewa, kama ni kikwembe kinatupiwa, kama ni nini kinafanyiwa pele mele.
Your head wrap is changed here and there. If it is your wrapper, it is moved. Everything is changed here and there.
Unakuya kufika kwa kanisa, watu wanachelewa.
You come to church, people are late.
Mtumishi wa Mungu anakuya na nuna, anakomaa tu jiko mtumishi wa Mungu anasema huyu naye ni mzigo wangu, nitafanyaje?
The servant of God comes late. Amen. And said, this one is also my burden.
Acha nibebe huyu mzigo, ni wangu mpaka nitaufikisha mbinguni.
What can I do? Let me carry my burden until we enter heaven.
Tusikuwe ni mizigo kwa watumishi wa Mungu.
Let's not be burdens to each other.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Ni neno ngumu.
It's a difficult word.
Usichukue Ibada kama mazoea.
Don't take service with familiarity.
Usichukue kanisa kama mazoea.
Don't take the church with familiarity.
Bwana Yesu atusaidie. Kanisa hatukuja kuonesha manguo, hatukuja kuonesha mafashion.
Amen. We don't come to show our clothing. We don't come to show fashion.
Tunakuja kukutana na Mungu wa mbinguni.
But we come to meet with the God of heaven, the King of Kings.
Mungu mfalme wa wafalme, ndio tunakuja kukutana naye.
That's who we come to meet.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Andaa moyo wako mbele ya wakati.
Prepare your hearts beforehand.
Wewe ndiye hekalu la Mungu.
You are the temple of God.
Wewe ndiye hekalu la Mungu.
You are the house of God.
Kila mtu na mzigo wake.
Everyone carries the burdens.
Una mzigo wa watoto kenda.
You have the burden of 9 children.
Ni wewe ulitaka kuwazaa.
You are the one who wanted to birth them.
Ni wewe uliwaita mbinguni wakuje.
You are the one who called them from heaven to come.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu na mzigo wake.
Amen. Everyone has their burden.
Andaa ibada yako mbele.
Prepare your service early, your worship early.
Andaa manguo ya watoto.
Prepare the children's clothing.
Baba na mama, andaa manguo ya watoto.
Prepare the children's clothing beforehand.
Tia manguo ya watoto, tia hapo.
Prepare them early, saying they'll wear this tomorrow.
Watavala hii kesho. Watafanya hivi kesho.
They'll do this tomorrow.
Bangali badogo badogo.
They're still young.
Na yule wa kuinukia unamfundisha asaidie wengine.
And the one who's older, teach them to be responsible for themselves.
Utafika hapa kanisani mbele ya wakati, na malaika wa Mungu watakuwa pale, wataandika jina lako.
And you'll come to church early and on time. And the angel of God will be there writing your name.
Lakini wewe unataka kufika nyuma, unataka na kufika kutoka mbele.
But you want to come late and you want to leave early.
Kuna mwingine anakuya tu nyuma, duzere saa ya kuhubiri, yeye ndio anaingia, anaangalia kapo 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 kapo.
And there's someone who comes late at 12 p.m. when sermon begins. That's when they come. And they look everywhere.
Mimi nasema tu ni mradi hata vile ulikuya Mungu atakusaidia.
And I say, it's better that you came.
Bwana Yesu asifiwe.
Maybe God will help you.
Nasema mradi hata vile ulikuya Mungu atakusaidia.
It's better that you came. God will help you.
Najua na kazi nao ziko zinachokesha watu.
I know sometimes work tires us.
Bwana akutie nguvu sana.
May God strengthen you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Andaa mbele ya wakati.
Prepare beforehand.
Haleluya.
And then, let's say today, as we are,
Hivi tuseme leo shebote hapa. Tutatoka hapa watumishi, tutaenda kwa mtu fulani.
we'll leave servants of God. We'll go visit someone else.
Kutoka hapa tupote mubasi.
As we leave, all of us on the bus to see who prepared themselves.
Njoo tuende tuangalie mwenye alijiandaa. Amen.
Amen.
Takuta sahani iko kukitanda, sahani iko kukiti, sahani mradi aseme niko naenda kanisani.
You'll see the plates on the bed, the plates on the chairs, saying, I'm going to church.
Wewe mjua kama malaika wa Mungu anakimbiaka nyumba ya uchafu.
You don't know the angel of the Lord flees from a dirty house.
Haleluya.
Amen.
Mahali pote kwenye kuwa uchafu akukwake uwepo wa Mungu.
Everywhere that is unclean doesn't have the presence of God.
Andaa ibada yako mbele ya wakati.
Prepare your worship beforehand.
Wababa, saidieni wa mama.
Fathers, help mothers.
Saidieni wa mama kuandaa watoto, njooni mbele kanisani ili kukutana na Mungu wetu.
Help your wives prepare their children to come to church that they can meet with God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusichukue ibada kama mazoea ya nyumba ya Mungu, lakini ni mahali pa heshima.
Let's not take church with familiarity, but it's a place of honor.
Kukosa kuheshimu nyumba ya Mungu inaondoa ulinzi juu yetu, inaondoa uwepo wa Mungu juu yetu, na inaleta madhara makubwa katika jamii.
Dishonoring the house of God removes protection, removes the blessings of God, and it causes great despair in the family.
Lakini tunapoheshimu nyumba ya Mungu, ambapo ni roho zetu na mahali tunakuja kuabudia, Mungu anatenda.
But when we honor the house of God, which is our heart, and the place we worship, God answers.
Anaponya hata wengine kwa ajili ya maombi yako.
He heals people even because of your prayers.
Anaponya watu kwa ajili ya maombi yako.
He'll heal others because of your prayers.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuheshimishe nyumba ya Mungu na Mungu atubariki.
Let's honor the house of God. And God bless us.
Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako tuombe.
Stand up on your feet, let us pray.
Simama kwa miguu yako tuombe.
Stand up on your feet, let us pray.
Simama kwa miguu yako tuombe.
Stand up on your feet, let's pray.
Najua neno hili Mungu alikusudia kwa sababu akutane na wewe akusaidie.
I know the Lord prepared this word for you, that he can meet you and help you.
Haleluya.
Amen.
Na ninaamini Roho Mtakatifu iko mahali hapa kukusaidia.
And I believe the Holy Spirit is in this place to help you.
Kile ambapo ulikuwa unaangalia kama ni kitu cha kawaida nyumba ya Mungu, naamini Roho Mtakatifu anakwenda kukusaidia ili urekebishe, usibaki vile vile.
What you saw as a regular thing in the house of the Lord, I believe the Holy Ghost will help you to fix it, to not just stay the same.
Nyumba ya Mungu sio mahali pa mazoea.
The house of the Lord is not place for familiarity.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kuomba.
We'll go ahead and pray.
Inua mikono yako tuombe kwa Mungu.
Lift up your hands, let us pray.
Haleluya.